Wanabunge wa Chokaa, nawakaribisha tena katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Niko na mambo matatu ningependa kuongelelea siku ya leo. Kwanza kabisa nianze na MCA wa Mihango anayejulikana kama vile Kados. Kados ile wakati alikuwa anataka kura za wanachokaa, alikuwa anakuja na gari mingi, msafara kubwa kutoka upande wa Mihango. Sometimes hizo gari zake zilikuwa zinalala pale St. Michael. Imefika wakati hata ukimpigia simu, ukimtafuta hapatikani. Amechukua project zote anafanya kule kwake juu Mihango mahali anaishi. Amesahau watu wa Chokaa, pia walimpigia kura, walitoka asubuhi wakasimama kwa line wakamchagua. Kwa hivyo Kados, mahali huko kutoka hapa bunge la mwananchi Chokaa, najua kwamba utaona kwa mtandao. Tunaelekea mwaka 2027. Najua unataka kiti kubwa, unataka kiti cha MP. Usha fail katika kiti cha MCA, sasa unataka kukimbia huko juu. This time round hatuendi kukubali handouts. Mnakuja na shilingi 100 na shilingi 1000, mnapea wakina mama, mnapea watu wa bodaboda na mnapea vijana ili wawafuate wawapigie kura, na baada ya kuwapigia kura hampatikani. Kwa mfano, kuna project pesa mingi zimepeanwa, hizo pesa mnanunua wachagua wenye na ambao mtahitaji baadaye. Kwa hivyo Kados, last week tulikupatia wiki 2 iwe umetengeneza ile barabara ya Valley Road, utengeneze ile barabara ingine ya St. Michael pale, kwa sababu wakati mvua inanyesha pale hata wanafunzi inakuwa vigumu kwao kwenda shule. Wewe unashughulika kutengeneza huko juu kwako, hautaki kujua watu wengine wanaishi namna gani, wanakaa namna gani. Ni aibu sana wakati unapata kwamba viongozi saizi wanakusanya pesa, wako karibu kukuja campaign kupea watu handout shilingi 50, shilingi 200. Na wananchi itakuwa vizuri iwapo pia sisi tuachane na hizi handouts za hawa wakora, kwa sababu huyu mtu akikupatia shilingi 500 anajua kwamba ashakulipa. Sasa akiingia kwa ofisi hana haja na wewe, hataki kukuona. Kwa hivyo cha busara ni kwamba tushikane kama wananchi, viongozi kama Kados tukimbize wao kabisa, wasionekane tena, kwa sababu wamefeli, wamefeli kabisa. Ukiangalia ni kitu chenye ambacho wanazidi kusema ni kwamba ni ile tumaini tu, wanaendelea kupeana tumaini, tumaini tu, hawataki kujua jinsi ambavyo Wakenya watakaa, jinsi ambavyo Wakenya wataishi. Kwa mfano, kuna shule ya Maua Primary hapa, ingine Mihango Secondary Primary pale. Kama mzazi hana shilingi 11,000, hana desk, mtoto hawezi enda shule. Kama bunge la mwananchi Chokaa, kwa sababu viongozi wetu wamefeli, tulitoka hapa moja kwa moja hadi pale Maua Primary, tukakutana na head teacher pale, tulimfikisha kona na alikubali wanafunzi wakaingia shule. Lakini viongozi ambao wamechaguliwa kwa ofisi watetee wananchi, kazi yao ni usangwenya, wanakula nao walimu pesa, hawajali maisha ya wanafunzi. Kitu cha kuhuzunisha ni kwamba hao wanafunzi ambao wananyimwa nafasi kwa hiyo shule, wazazi wao ni wapiga kura wa huku, si napiga kura hapa. Kwa hivyo viongozi, mtu mwenye ambaye amesimamia Education Board katika Mihango ama Embakasi East, pull up your socks. Kuna shida, naye shida haiwezi tatuliwa na simu, haiwezi tatuliwa ukiwa huko ofisini. Ni utoke uende kwa ground ujue shida ni gani. Mwalimu hawezi kuwa akiamka asubuhi anaongeza pesa, akiamka asubuhi anaambia mwanafunzi ende ulete pesa.
Serikali inalipa walimu, serikali inatuma pesa ya wanafunzi kwa shule. Kwa hivyo Kados mshikane, akina Babu Owino mshikane, muone venye na ambavyo hao watoto wataenda shule. Hatuwezi kuwa tunategemea basari yenye ambayo inakuja kwa mwaka mara moja na ni shilingi 5,000 na si wanafunzi wote wanapata hiyo basari. Kwa mfano ukiangalia kama Ndindi Nyoro, Kiharu constituency, wanafunzi wake wote wanalipa shilingi 5,000, shilingi 500 kwa muhula ili wakaweze kusoma. Lakini ukikuja constituency zingine wanaweza kujitetea kwamba hapa si Kiharu, si Nairobi, Kiharu ni ushago. Ndio ni ushago. Hapa Nairobi wewe, hii pesa mnapewa. Hii Nairobi kwa mfano MP Babu Owino kwa mwaka unapewa 171 million. Hii pesa inaenda wapi yote? Haujajenga shule yoyote ile. Maua Primary hata haina fence. Miango Secondary haina fence. Lakini shule zingine kama Masikakuya, hata kama alikuwa one term, alifanya kitu yenye ambayo ilionekana. Shule zote katika Kasarani aliweka fence. Lakini ukija hapa Embakasi East, usankwenya tu kila mahali. Usankwenya umezidi zaidi. Kwa hivyo 2027 sioni kama itaenda kwa rais kwa viongozi wengine. This time round, kama wewe ni kiongozi, hata kama wewe ni kadosi, uko hapo kwa ofisi, unataka kurudia hiyo kiti yako, usikuje kutuambia manifesto yenye utafanya. Tunataka ukuje utuambie kile umefanya, ukuje nayo kama umebeba kwa mkono zile umefanya. Chenye utafanya wachana na mwenye atakuja. Tunataka new aspirants akuje na new manifesto. Wewe kuja na ile yako, ile yenye umefanya, tuone kama kweli utarudishwa ama hautarudishwa.